Ujao. And then akipona hapo katikati Januari wanaweza wakamrudisha kwenye kikosi kama Yanga watakuwa wanaendelea na mashindano. Kwa hiyo injury ya Kouassi Attohoula Yao ni mbaya kidogo, itamweka nje kwa muda kidogo unless kuwepo na maajabu alikavi haraka sana, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo anatarajiwa kurejea uwanjani mwezi wa 12. Ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika na klabu ya Yanga kwa muda mrefu sana, lakini so far hakuna mazungumzo yoyote yanayoendelea kati ya Yanga na Sowah. Na moja kati ya changamoto kubwa ambayo imetokea kwa Sowah ni utovu wa nidhamu. Yanga walihisi kwamba Sowah ana utovu wa nidhamu tangu akiwa Medeama. Tumekuwa tunaona Uarabuni kwa maana ya Libya, lakini kwa sasa kinachoendelea ni kwamba Sowah alionyesha pia utovu wa nidhamu kwenye mechi ya fainali, ni kitu ambacho kimewafanya Yanga kurudi nyuma. I can confirm kwamba kwa sasa hakuna mazungumzo yanayoendelea kati ya Yanga na Jonathan Sowah, na tayari Yanga wamemsign Celestine Ecua kama mshambuliaji. Kwa hiyo Dube, Ecua, Mzize wakibaki ni Mzize Amini akifanikiwa kubaki, basi Yanga watakuwa wana front 3 ambayo inaweza kucompete na kuscore magoli mengi kweli kweli. Shabalala of course nishazungumzia kuhusiana na Shabalala. Fitness man wa Yanga vipi? Of course kuhusiana na fitness coach wa Yanga tunajua kwamba mkataba wake umemalizika na Yanga bado hawajamuongezea mkataba, kwa sababu kwa taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba kocha mpya anakuja na benchi zima la ufundi kuanzia fitness coach, coach msaidizi na kila kitu. Kwa hiyo inawezekana aliyekuwa kocha wa viungo wa Yanga akapewa mkono wa kwaheri kwa sababu mkataba wake tayari umemalizika. Vipi kuhusu Damaro? Damaro of course, nilikuwa nazungumza na wakala wa Damaro juzi, akaniambia bado hajapokea ofa yoyote kutoka Simba au Yanga, unless kama ofa hiyo itakuwa labda imeingia jana, lakini juzi nilikuwa naongea naye alinithibitishia hicho kitu. Kwa hiyo bado sina taarifa kamili kuhusiana na Mohamed Damaro Camara kutoka Singida Black Stars. Jean Claude Girumugisha vipi? Bado hakuna chochote, sijapata taarifa zozote za Girumugisha. Deborah Mavambo, kwa bahati mbaya taarifa ya Deborah Mavambo pia bado sijaipata, nitaifanyia kazi. Taarifa nilizokuwa nazo ni kuhusiana na Augustine Okejepha, lakini pia taarifa za Budo Mutale kwamba anabaki. Yeah, simple that. Kaka Hansi, naomba kuuliza kuhusu mstakabali mzima wa Mpanzu. Of course kama ulichelewa labda, lakini nishaelezea ishu ya Elie Mpanzu Kibisawala imekaaje. Yeah, na nadhani utakuwa umenani kwamba Berkane wameingilia kati. Nenda Ulaya Hans Rafael Ulaya sasa hivi kwenye matransfer au kule nimemwachia Fabrizio Romano mwenyewe akaripoti. Kila mtu na kijiji chake, au sio? Mimi kijiji changu zaidi kimebase Tanzania, Tanzania, au sio? So guys, mambo yako hivyo, mambo yako hivyo na tuko vizuri sana. Nimemwona Nazareth Upete hapa mwanangu. Upete, request tupande live kama una chochote cha kuzungumza. Bana guys, everything is good. We jamaa unajua sana mpaka wachambuzi wenzio wanakuonea kero. Chama vipi? Chama ni mali ya Azam. Vipi kaka kuhusu cho nani? Hili jina mbona sija hata kulisikia. Vipi Diarra? Diarra anabaki Yanga. Kansi Fei naye vipi? Habari ya Fei ni shy break. Habari ya Fei shy break. Shaizungumzia habari ya Fei Toto. Maybe utakuwa umechelewa. Ateba Musa Kamala Pinpin vipi?
Kwa taarifa ambazo niko nazo bado Kamara ataendelea kubaki Simba kama golikipa namba 1, na Ateba pia tunajua ni usajili wa kocha, kwa hiyo Simba hawana mpango mpaka sasa hivi wa kumwacha. Nkane anaondoka, Nkane anapewa thank you, Nkane anapewa thank you Yanga. Mpanzu nishazungumzia.